Chemchem, Utete na Ngarambe, lakini wanaosumbuliwa na ng'ombe ni Utete na Chemchem. Kwa hiyo wananchi kwa pamoja walikubaliana ama walitoa kilio chao kuona sasa ng'ombe wamezidi Utete, na sheria yetu ya mamlaka ya mji mdogo inasema si ruhusa ng'ombe kutembea katikati ya mji. Uongo kweli? Kwa hiyo tukakubaliana kwa pamoja ile sheria sasa ianze kuchukua mkondo wake. Mtendaji wa kijiji aite wanamgambo azungumze nao, na tayari yule mfugaji anatakiwa kuanzia siku hiyo tuliyokubaliana ng'ombe asionekane Utete, na hatimaye waweze kukamatwa na wale mgambo. Na kama mtu atakwenda hatakwenda kuchukua wale ng'ombe wake, wakae ndani ya siku 7 na wapigwe mnada. Nipende kuambia nichukue nafasi hii kwamba mtendaji ndiye amelitekeleza Utete. Changamoto iliyopo kwamba je, wale ng'ombe tukiwakamata tutawaweka wapi? Kwa hiyo nimeona nitoe tamko hili kwenu. Yeyote ana zizi nyumbani kwake ama kuna sehemu inakodishwa, tuko tayari kulikoa ng'ombe ili tupunguze hii adha. Mheshimiwa Mbunge, tuliona tulifanya kwamba ndugu zetu wafugaji wanatusumbua, tunasema Wasukuma, lakini na wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tumeona sasa tujidhibiti wenyewe kwanza, tujenge discipline, alafu baadaye sasa wale wenzetu wanaweza wakasema kama wenyewe tayari wamedhibitiana. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuheshimu maamuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hoja kuu ilikuwa hiyo. Kwa hiyo baada ya hapa, kama kuna mwananchi yeyote anaona kwamba liko kwa maana ya kufanyia hiyo kazi ili tupunguze ile, lakini kushindwa kula mboga mboga na kufanya ng'ombe, kondoo mpaka mbuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tarehe 1 wale wacheza singeli wote wakajisajili kwa Simba, tutaandaa mashindano ili tupate mfalme wa kucheza singeli, lakini pia mwimbaji. Mashindano haya yatafanyikia kwenye ukumbi wa nini, wa Jumba la Maendeleo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu uongee, alafu mkaribishe Mheshimiwa Mbunge. Asante.
Kujipanga na kuweza kuona kitu hiki kwenye chama chetu ni ilani yetu, na yeye akaweza kukisimamia, kuwaita watu wa michezo aina mbalimbali, vijana wetu. Tumeona mpira, tumeona rede, tumeona singeli, kufukuza kuku, tumeona michezo tofauti tofauti. Mimi niseme huu ni mwanzo. Ndugu katibu, nikuombe kila kipaji katika eneo hili la wilaya ya Rufiji, kila kipaji, kwa sababu hii ni ilani yetu ya CCM, nikuombe ujipange baada ya hapa uende na maeneo yote umalize wilaya mzima, ili ile ndoto ya mheshimiwa mbunge kutaka kuwa na timu ya ligi yani ya ligi kuu, timu ya ligi kuu Rufiji, maana ya daraja la kwanza tunayo. Sasa kupata timu ya ligi kuu, naomba mfumo wilaya mzima hii mipira, sijui rede, sijui uchezaji wa bao, sijui michezo yote tuwe na takwimu kwamba wepi wafalme eneo gani wanatoka. Lakini mimi waombe Utete na Chemchem ndio makao makuu ya wilaya Rufiji, tujipange, tujitahidi sisi tuongoze kila aina ya michezo. Baada ya kusema haya, mimi washukuruni kwa kuja. Mimi nikuombe mheshimiwa mbunge, wananchi hawa pamoja na vijana na wanafunzi na waona wako hapa, wanakusikiliza, wanasubiri wewe utawaambia.